Mtazamaji wa AyoTV, ni usiku wa 900 Itapendeza. By the way, special appearance, mtu ambaye amekuwepo siku ya leo si mwingine bali ni Dr. Shika. Mimi na mawili matatu. Dr. Shika, kwanza umependeza kwa kifupi tu, kwa sababu muonekano wako umebadilika, sio ule ambao watu wamezoea. Hongera, umependeza sana.
Asante, asante.
By the way, ulishawahi kuwaza kwenye akili yako siku moja itatokea hichi kwamba utakuwa ni mtu ambaye labda mgeni rasmi sehemu kwenye matukio kama haya?
Kwa sehemu nilizokwisha pitia sikuwaza kama itatokea hivyo, kwa sababu nimepitia sehemu za maisha yasiyo yenye kumthamini binadamu.
Okay. Sasa hivi unajionaje? Unajiona wapi?
Najiona binadamu kidogo, niko na wenzangu.
Okay. By the way, leo kuna kitu kinaendelea sana kwenye mitandao. Sidhani kama umezipata taarifa ambazo zinamhusu Babu Seya. Ulisikia kwamba leo Babu Seya ametoka na mwanae?
Nilisikia leo.
By the way, kwanza wewe kama ulisha kumfuatiliaga hapo zamani before Babu Seya kabla hajaingia gerezani mpaka anaingia gerezani?
Nilipofika Tanzania niliambiwa kwamba yumo ndani, lakini ni mtu ambaye mimi aliingia Tanzania mimi sipo, kwa hiyo simjui kwa sura, lakini nyimbo zake nilikuwa nazifahamu.
Mfano nyimbo gani?
Baba na mwana wanacheza.
Okay. Tofauti na hilo hapo, kuna stories zinaendelea kwamba Babu Seya ametoka, kwa hiyo sasa hivi kiki ya Dr. Shika inapotea. Babu Seya amekuja kupoteza ile kiki ya Dr. Shika. Hilo unalizungumziaje?
Sasa hilo sio mimi tena kusema, ila wananchi.
Unahisi ni kwamba ni kweli yeye ndo amekuja kupoteza kiki yako, yaani kwamba hutovuma tena, hutokuona tena hivi, yatakuwa ni Babu Seya?
No, sasa kwani ikiwa vile sioni ubaya wowote.
Huoni ubaya wote?
Sioni ubaya wowote kama ikiwa vile.
Ufikiri kwamba labda itapunguza kitu kama madili kama haya kuyapata itakuwa hamna, kwa sababu watu watakuwa wakufuatilii tena?
Hapana, mimi dili sina lengo na dili yoyote, na hela zangu naomba zifike hapa nchini basi. Sihitaji hela ya kufahamika. Yeah.
Unazungumziaje maamuzi ya rais lakini yale ya kusamehe baadhi ya wafungwa akiwemo kama Babu Seya?
Mimi naona ni uamuzi wa busara kuliko. Ni uamuzi wa busara kuliko.